Mimi nataka niambie Morara kitu. Morara, hatukusikizi, ukae ukijua hivyo. Hakuna mtu bado anakusikiza wewe. Kwa sababu tuliona wewe ulienda kwa DAPK. Ukaenda ukaona DAPK kunapangwa nini. Ukatoka kwa DAPK, ukaenda tena kwa Ruto na tumekuona. Usikuje kutucontrol, usikuje kufikiria kuna kitu sasa unataka kutuambia. Hakuna mtu anakusikiza hata mmoja. Wewe endelea kuwa na ujinga zako. Kwa sababu huwezi kuwa umekuwa DAPK, kukakuwa uko na Peter Salasya. Peter Salasya amekuwa around akiunify vijana wa Western. Mbona hukumfuata? Mbona hukumfuata kwenda kuongelesha vijana wa Western? Have you ever gone to Western, Morara? Ushawahi enda? Hujawahi enda. Ushawahi enda kwa Kisii ukaambia vijana tafuteni ID tuungane pamoja tufanye hivi? Hujawahi enda. Unaongelea tu huko social media uibe watu na akili kwa akili zao, wakisha kutrust wewe unaenda huko mbele unaanza kufanya vitu zako. Hatutaki disturbance. Hakuna mtu ambaye ni malaika. Na kama kungekuwa kumetokea malaika kwa hii nchi, wangempatia kazi ya jeshi na akauwe watu. Obvious. Ogolla alijulikana ni kiongozi ambaye ako na msimamo bora. Walifanya nini? Walifanya nini? They killed him kwa sababu walijua hapa hatuwezi mtoa tumpeleke mahali kwingine. But Ogolla angekuwa nje, angepewa internal security kama yenye Matiang'i alipewa. Ogolla angekuwa nje kama angekuwa kwa jeshi. Na ndio unaona waliangalia wakamaliza yeye. Matiang'i wakati alipewa education mara ya kwanza, wakaona education imeenda sawa, wakaona huyu mtu ameiba roho za watu, watu wanaona anafanya kazi vizuri, wakatafuta, oh, tutamtafuta huyu tumupake matope afanane na sisi so that trust ya watu ipotee kwa. Wakamchukua wakamweka kwa internal security. Wakapigia Matiang'i wakamwambia tunataka utume watu huko nini? Huko Yala. Majeshi. Majeshi walienda huko na mnajua obvious majeshi wakituma mahali waende wafanye kazi. Wakipatana na watu ambao wanafanya vitu mbaya, they kill them. That happened. Haya, the same same thing happened Natembeya. Sasa hii ukijaribu kusikiza the serikali ambayo ni ya watu ambao wanapenda kuiba mali ya umma. Wakisikia anatembea anaongea, wanaanza kusema aliua watu Yala. Wakisikia Matiang'i anaongea, wanaanza kusema aliua watu Yala. Na hatuwezi expect malaika atoke tu ground. For example, mimi nitoke tu hapa, ama wewe, hata wewe umeingia huko saina wakakufukuza vibaya, wakasema mtu hajai simama hata uMCA. They want people from their nini, from their circle, corrupt people like them. Ndio wataongea kitu. Okiya Omtatah amesimama wakamwambia hana pesa. Alafu tena wewe unakuja kutuambia tusifuate Matiang'i, Matiang'i hana interest bora na Kenya. Angekuwa na interest bora na Kenya, hizo nini zote zenye amekuwa ndani si zingekuwa zilianguka wakati wake. Tunajua Matiang'i ni mtendakazi licha ya hayo ambayo yalifanyika akiwa kwa uongozi, na hakuna kiongozi ambaye amekuwa hapa Kenya na kukakosekana mauaji. We know what happens in this country. Hakuna kiongozi ambaye amekuwa tu mzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini wacheni tuangalie kazi ya watu. Hata Ibrahim Traore sahi kuna watu wanampiga vita huko kwao, wanasema anafanya watu wao wanauawa kwa sababu anapigana na wazungu. Mnajua kuna watu wanapiga Ibrahim Traore vita, na kuna watu wataishi tu kusema dada yangu alikufa kwa sababu ya huyu Traore, brother yangu alikufa kwa sababu ya huyu Traore. Wanasahau ya kwamba tunataka total freedom, tuishi kama continents zingine. Sasa Matiang'i, hakuna kiongozi ambaye ako na intentions mzuri anakosa kupigwa vita. Na usikuje kutuambia mambo ya Matiang'i ati wao amefanya nini, amefanya nini. Achana na Matiang'i. Kama watu wamemtrust Matiang'i na wako ready kumsukuma mbele, sit down, wewe na Maraga, kaeni chini. Na mkiendelea kufanya hivi, Watu watasema haidhuru kama mumeamua hivyo. Lakini hatupendi ujinga. Wewe huwezi ambia vijana wenzako tu unite, tutafute kura, tufanye kitu fulani. Hatuwezi anza kufight watu wenye wanaanza kufight ile corruption iko kwa government. Munajua tu vizuri what Ruto is doing is not right. Na tusipotoa Ruto, tusimamishe vitu zingine kufanyika kwa hii nchi. Hakuna mtu atamtoa, ni sisi tu wenyewe tutamtoa. Sasa mnangoja maji yote yamwagike chini ndio mtaanza sasa kuzoa. Mkiweka kwa ndoo tena. Utaweza kusave gani? Eh? Matiang'i, be focused. Morara. Morara. Hiyo jina ya Morara tulijua ni kama mtu wa kuunite watu, lakini umeanza kugawanisha watu. Stop fooling people. Na huyo mtu ambaye anakuongelesha akikwambia enda ufanye kitu fulani. Umekuwa na wakina Eugene, tunajua hata Eugene akisimama sahi, wakati anasimama you cannot even support him. Unataka waseme Morara. Shida ya nyinyi viongozi wa youth ni kupigana wenyewe kwa wenyewe. Morara tumekuwa na wewe tukipigania hao wa Kenya. Since hata ukiangalia content yangu since huko nyuma, sisi tumesimama imara kuambia vijana no, we need to go this way. Lakini wewe leo umepotea, umeenda DAPK, umeenda umekwamilia huko. Sisi tuko mimi niko DAPK. But mimi ninaambianga watu wa DAPK lazima tujue tunataka nini kwa hii nchi. Hey, watu wanaanza kufikiria nina fight wale viongozi wengine, but I'm not. Ninawaambia let us do the right thing. Sasa Morara, tafuta njia ingine unaweza fanya vitu zako. Sarakasi zako, tafuta njia ingine unaweza fanya. Kila kitu. Okiya Omtatah amesimama wakamwambia hana pesa. Alafu tena wewe unakuja kutuambia tusifuate Matiang'i, Matiang'i hana interest bora na Kenya. Angekuwa na interest bora na Kenya, hizo nini zote zenye amekuwa ndani si zingekuwa zilianguka wakati wake. Tunajua Matiang'i ni mtendakazi licha ya hayo ambayo yalifanyika akiwa kwa uongozi, na hakuna kiongozi ambaye amekuwa hapa Kenya na kukakosekana mauaji. We know what happens in this country. Hakuna kiongozi ambaye amekuwa tu mzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini wacheni tuangalie kazi ya watu. Hata Ibrahim Traore sahi kuna watu wanampiga vita huko kwao, wanasema anafanya watu wao wanauawa kwa sababu anapigana na wazungu. Mnajua kuna watu wanapiga Ibrahim.